Duniani tunajifunza na kuona vitu vingi tofauti vya kushangaza, kuogofya na kufurahisha. Wengi hawamjui Valentine Strasser ambaye aliwahi kuwa rais wa nchi ya Sierra Leone kati ya Aprili 29, 1992 hadi Januari 16, 1996, akiwa ndiye amiri jeshi mkuu na kiongozi wa ngazi ya juu kwenye taifa hilo lililopo kaskazini magharibi mwa bara la Afrika. Wakati akiingia madarakani, aliweka rekodi ya kuwa kiongozi mwenye umri mdogo zaidi, yani akiwa chini ya miaka 25. Kapteni Valentine Strasser, kiongozi wa mapinduzi ya Rais Saidu Momoh, Aprili 29, 1992. Strasser akiwa kijana mwanajeshi mwenye cheo cha kapteni akiwa na umri wa miaka 25, aliwaongoza wanajeshi wenzake kumvamia ikulu ya Sierra Leone. Walimkuta rais amejificha ndani ya kabati lililopo kwenye chumba cha kuogea, kisha wakamteka Rais Joseph Saidu Momoh na kumlazimisha kukimbia, naye akatorokea huko Guinea. Valentine Strasser baada ya mapinduzi kufanikiwa, alichukua madaraka ya nchi hiyo siku tatu tangu asherekee siku yake ya kuzaliwa. Baada ya Joseph Momoh kutorokea Guinea, Strasser alijitangaza kuwa rais wa Sierra Leone. Aliwaongoza vijana wenzake sita waliofanikisha mapinduzi na kuunda serikali ya mpito iliyopewa jina la National Provisional Ruling Council NPRC. Maisha yalibadilika, alishakuwa mkuu wa nchi, kwa hiyo hakutaka tena kuishi kwenye nyoyo za wananchi wa Sierra Leone. Alichokifanya, hakulipa malimbikizo ya mishahara ya wanajeshi na watumishi wengine wa umma. Alifuja almasi za Sierra Leone. Kwa vile jina lake ni Valentine, basi siku ya Valentine Day akaifanya kuwa sherehe ya kitaifa yenye mapumziko, huku sherehe kubwa ikiandaliwa ikulu ya nchi hiyo. Strasser alikuwa na mbwembwe nyingi mwaka 1993 kati ya mkutano wa wakuu wa Sierra Leone kati ya nchi ya Jumuiya za Madola uliofanyika Lisma Cyprus. Alitinga kwa mbwembwe akiwa amevalia suruali ya jinzi na fulana yenye maandishi ya Sunday in Cyprus, kwa maana siku ya jua kali katika Cyprus. Alikuwa mtu wa starehe, vurugu nyingi kwa wanawake, aliua watu wasio na hatia. Strasser alisahau kuwa ipo siku uongozi hautakuwa kwenye mikono yake, na ambacho kinaweza kumfaa ni kuishi ndani ya mioyo ya watu ili wamtetee na kumpigania baadaye. Mnamo Januari 16, 1996, Strasser alipinduliwa na msaidizi wake Brigedia Jenerali Julius Maada Bio. Strasser akakimbilia Uingereza, akajiunga na chuo kikuu cha Warwick kilichopo mji wa Coventry, akaanza masomo ya sheria, akasema anataka awe wakili awatetee wa Afrika. Mwaka mmoja wa masomo, Strasser alishindwa kutokana na kukosa fedha, akaacha chuo. Maisha ya Uingereza yakawa magumu, akakimbilia Gambia nako kukawa pagumu. Mwisho akarudi Sierra Leone, mji wa Grafton, mashariki mwa mji mkuu wa nchi hiyo, Freetown. Kazi ya kwanza ambayo Strasser aliifanya ikiwa ni kuanzisha chuo kidogo cha kufundisha kompyuta na teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Maisha ya chuo yakamshinda. Baada ya kila kitu kwenda kombo, Strasser alirudi nyumbani kwa mama yake mzazi na kuishi kwenye banda la uani. Hata sasa akiwa na umri wa miaka 49 anakunywa pombe za kienyeji mtaani. Yule ambaye alizoea kunywa pombe za kisasa, hii leo anatumia pombe za kienyeji. Amini kwamba kiburi hakina faida katika maisha, hasa ukiwa kiongozi, watu wengi wanakutizama. Hana hadhi yoyote kama kiongozi mkuu wa nchi mstaafu. Strasser anaishi kama mtu wa kawaida huku mtaani, mlevi na hakuna anayemjali. Hana mtu wa kumtetea wala kumpigania kwa sababu hakuishi kwenye nyoyo za watu. Strasser ndiye mkuu wa nchi wa zamani anaishi kimasikini kuliko wakuu wote wa nchi duniani. Ukiwa kiongozi na kugeuka kituko kama Strasser, inawezekana kabisa. Ishi vibaya na watu wasikupende, akija mtawala ambaye hata kutambua kama mkuu aliyepita. Unaweza kuishi maisha ya hovyo kama ombaomba mtaani na kuwa mnywagongo aliyeshindikana kama ilivyo kwa Strasser. Vyema sasa viongozi wote duniani watambue kwamba uongozi ni dhamana, wafanye kazi kwa kujituma na wataishi mioyoni mwa wananchi walioongoza katika kipindi chote. Kuna viongozi wengi waliofanya mema na bado wanaenziwa mpaka sasa kama Julius Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanganyika na hivi sasa ni Tanzania, naye Nelson Mandela kutoka Afrika ya Kusini. Wako wengi, hao ni baadhi tu ya viongozi walioweka mbele maslahi ya wananchi wao na watakumbukwa milele. Nukuu hii imeandaliwa na kusoma kwako na Ibrahimu Mgaza.